Because Mheshimiwa has been attacking me way from the university. We can't say that it was because of his wife, because at the university, who was attacking the wife? Nobody.
Hello guys, mko freshi, mko poa? Asante sana kwa wale ambao ndio mna tune in. This is Namisi Mswahili and you see when nikiingia hapa kwenye kiti ni kuwapa updates kuhusiana na what is happening in the political arena. This is Namisi Mswahili YouTube channel. Thank you so much kwa the 100 over 100 people who are supporting me. Wale ambao tumeanza nao, our first video ilienda, second ikaenda, ya tatu ndio hii na mnaipokea vizuri. Asanteni sana kwa being here and trusting this platform as your number one channel to get updates in the political space in Kenya. Follow me on my social media platforms, pia huko tunaendeleza conversation. But before that, let me give you the update today kwamba tunazungumzia MP pendwa ama politician ambaye anapendwa sana hapa nchini Kenya, Babu Owino. Of course, according to polls and when you look at the environment in the political arena, one of the most popular politicians in Kenya is Babu Owino. And Babu Owino may raise an alarm at what he says that kuna attack on his life and a threat on his life. And hivi majuzi tumemwona pia akisema kwamba alikuwa kwenye surgery, kwamba alikuwa anaugua kidogo akapitia surgery na alikuwa ana recuperate. But also ame mention about an incident where a gun was pulled on him by Kileleshwa MCA, that is Robert Alai. Na politics zinavyoendelea kuchacha, mambo ya campaign, kujua kwamba nani anavuta upande gani, nani ako side gani, mirengo na vitu kama hivyo. Kuna hiyo migawanyiko ambayo inasababisha ina raise temperatures and of course ameweza kureport that issue in an interview. Ameweza kuopen up on what happened and an interview that he did with Citizen TV. Akasema kwamba akaelezea tu ile scenario kwamba alikuwa kwenye hoteli akaona watu ambao anawafahamu, akataka kwenda kuwasalimu na kuwajulia tu hali. Baadaye kulikuwa na mmoja ambaye alisema kwamba Babu Owino ndio next governor wa Nairobi, na MCA Robert Alai ni kama hakupendezwa na jambo hilo kulingana na statement ya Babu Owino hapa na mquote. Kwa hiyo ni swala ambalo bado liko under investigation kujua tu nini kiliendelea, na inasemekana kwamba gun ziliweza kutembea, kwamba iliweza kuvutwa kutoka kwenye mfuko na Robert Alai akawa anamgonga gonga nayo, na pia kuna wakati anasema Babu Owino alipigwa ngumi. Kwa hiyo mikwaruzano hiyo imekuwa ikiendelea in the online space. Watu wamekuwa wakijadili sana kwamba why are people after Babu Owino? Is it because of the popularity that he has gained more so after kifo cha baba Raila Odinga? And so many questions are being raised. Is it also people are saying, is it also a conversation to build kwamba watu waweze kujua nini kinaendelea kuhusu hawa wanasiasa wawili? So many questions and less answers, but we are looking forward to having maybe a conclusive report from the investigators. Wanasema pale kwenye kikao pale pia kulikuwa na maafisa wa kiusalama DCI. Kwa hiyo nafikiri investigation itafanyika. The whole report ni Babu Owino anasema it is a matter of concern to him because haamini kwamba mwanasiasa mwenzake ambaye hawana cha kugombania, na hata Robert Alai pia akizungumza leo, kwa sababu leo amezungumza kwenye interview kadhaa, amezungumza na kusema kwamba hawana chochote cha kugombania. Kwa hiyo anaeleza kwamba hizo kauli zake Babu Owino ni za kiuongo uongo. Kwa hiyo hadi ukweli utakapowekwa wazi bado ni huyu alisema hichi, huyu akasema hichi. Wewe unafikiri mbona pengine kuna hizo ambazo hizo allegations zinatokea sasa hivi? Unafikiri ni politics zinachezwa ama unafikiri pengine Babu Owino amekuwa so popular kwamba ameanza kuwakwaza watu fulani kwenye mrengo wa ODM? Of course, politicians ambao wanakuwa na very different mind. Robert Alai anavutia upande wa rais na amekuwa akizungumza sana kwa sifa, akimsifia Rais William Ruto kwamba mtu ambaye anahitaji kuwa na muhula wa pili, but Babu Owino tunavyomjua ni kwamba stand yake ni kwamba havutii upande huo wa kisiasa.
Wa Kenya Kwanza wala broad based. Na temperatures are rising and politics is starting. 2026 is here, 2027 is coming. We have so much to discuss on this platform concerning our politicians, our history makers. Mimi naitwa Namisi Mswahili, nitakuwa tunachambua mambo haya na kukuletea tu nini kina happen kwenye simu yako popote pale ukiwa online, unaweza ingia kwenye platform yangu Namisi Mswahili. Obviously si yangu tena, ni yetu sasa. We reach out, we talk, we leave a comment in the comment section. Subscribe kama huja subscribe. Let's share, let's talk about politics and political current affairs, what's happening in our country, how it's affecting us and how it's going to affect us in the future kama vijana, au sio? Hadi wakati mwingine, kwaheri.
A place that people can enjoy, a place where enterprise can grow.
Be busy in our work as leaders are also busy executing their mandate.
These are the teachers that mark all these exams once they are administered.
Keep the noise away.
I can submit without fear of contradiction that so far it is working.